Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huku anajifanya anasifia. Sikia kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wa Kagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza. Maana siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapangazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa anampinga mama. Nyinyi ndio mnayepinga mama, mnaweka mavitu ya ovyo ovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama. Na nataka hata mama alisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kusanye pesa ili asitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue pesa zote, taasisi zote hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Watu wanatwanga huko, hela sio mchezo.
Mithali 29 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, aonyoe mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua. Apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba hutapanya mali. Mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu. Mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Bali yeye apokeaye rushwa huipindua nchi. Nimesoma Mithali 29 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 7 na soma kuanzia mstari wa 4. Maandiko yanasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu umo, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti. Wakoma walisemezana kwamba tukienda mjini tutakufa, na tukibaki hapa tutakufa. Tukibaki hapa tutakufa kwa njaa, na tukienda mjini wanaweza wakatuua au wakatuacha. Lakini wakasema yote ni yale yale, tukibaki hapa tutakufa, tukienda kule wakituacha hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi na twende tuliendee jeshi la Washami. Walikuwa hawana uhakika kwamba wataishi au hawataishi. Sasa na sisi ndo kama hivyo, tunaona hali ni ngumu, tunajaribu kuongea, tukijitetea, tunaonekana ni kama tunapingana na serikali yetu, ni kama sisi tunapingana na mama, tunapingana na utawala, lakini kumbe hatupingani na utawala, ila tunajitetea kwamba jamani, mbona sheria hizi zinatuumiza? Mfano, mbona sheria za wafanyabiashara hizi zinatuumiza? Juzi juzi hapa amefariki kijana ambaye mpaka msibani watu walikuwa wanajiuliza, wanahojiana kwamba jamani, kwa kifo hiki tuseme ni Mungu amemtwaa au ni serikali imesababisha kifo hiki? Tumlaumu Mungu, tuilaumu serikali? Ilikuwa hivi kwamba alikuwepo kijana huko Sumbawanga ambaye alikuwa amebeba mizigo. Kama unavyojua shughuli za wabeba mizigo, wanabeba mizigo mingi sana, na mwisho wa siku mwili unakuwa umechoka, na aliumwa sana. Baada ya kuumwa, alipoenda kupata matibabu, Ushauri aliupata kwa madaktari, aliambiwa asiendelee kubeba mizigo mizito, asiendelee kubeba mizigo mizito, kufanya kazi ngumu za kusukuma mizigo mizito, matoroli mazito yale. Kifupi aliambiwa aache kufanya kazi ngumu. Baada ya hapo akaamua kope, amekopa hela kidogo, akafungua kibanda, akawa anauza kibanda kidogo kidogo hivi. Sasa ameendelea na kile kibanda, baadaye wakaja watu wa jiji wakataka awe na leseni, na leseni, ukiwa na leseni lazima uwe na service levy, ulipie service levy pia. Baada ya hapo ikaonekana kwamba napo hawezi kuanzia service ya kulipia leseni kabla hajakadiriwa mapato TRA. Basi yule mtu akapiga mahesabu kwamba kwa kadirio la chini hela inayohitajika inaweza ikawa 230,000 au na zaidi, au pengine kipungua pungua kidogo. Mtaji wangu 300,000, nao nimekopa. Sasa hiyo hela nitaipata wapi na itakuwaje? Baadaye yule mtu ameendelea, ameendelea, amejaribu jaribu, pita huku pita kule, baadaye kazi ikamshinda, akaacha ile kazi. Na baada ya kuacha ile kazi ikaonekana sasa familia inataka chochote. Kumbuka wakati huo ameacha hiyo kazi, watoto wanamwangalia, mwanamke anamwangalia na ndugu wadogo zake wanamwangalia. Basi baadaye ikambidi arudi tena kwenye ile mizigo, akarudi kubeba tena ile mizigo ambayo alikatazwa asibebe. Basi katika kubeba mizigo ile umauti ukamkuta tena, kwa sababu afya yake ilikuwa imeshadhoofika, hakuruhusiwa tena, au madaktari walimkataza kufanya kazi ngumu kama zile, sababu zilikuwa zimeshaleta madhara kwenye mwili wake. Baadaye, baada ya kushindwa kuwa na leseni na kulipia kodi kama ambavyo aliambiwa, basi yule mtu akafunga kile kibanda, na kumbuka kwamba amefunga kile kibanda kabla ya matarajio. Kwa hiyo hela zile ambazo aliziweka pale kwa kukopa hazijazaa. Kwa hiyo deni limebaki pale pale na vile vitu amekosa pa kuviweka. Kwa hiyo sasa tunavyoongea kwamba tunaumia, sio kwamba ni ndoto au sio kwamba ni uongo, ni mambo ambayo yako wazi kabisa. Na kwa kuona kwamba tukiongea tutaumia, tukinyamaza tutaumia, tukiongea tunaonekana kama wapinzani, kama wapinga wachochezi na tunapingana na serikali, tukinyamaza tunaumia. Basi tunasema tujaribu kujitetea, tukisikilizwa tutaishi tu, na tusiposikilizwa basi vyovyote vile ambavyo itakuwa. Kuna wakati wafanyabiashara wanaumia kwamba hizi kodi mbona kama zinatuumiza, na wakati mwingine ukisikia wanafanya biashara wanakuwa na mapendekezo kwamba basi ikiwezekana wanaokadiria au labda pale wale viongozi wanaokadiria mapato, wanaotukadiria sisi wafanyabiashara, tunataka wafanyabiashara sasa mitazamo yao kwamba tungetamani sisi kama wafanyabiashara wale wanaotukadiria sisi tuone wao wakiwa na biashara zao zinazoendelea, sio biashara za kujificha ficha. Iwe biashara iko wazi kwamba hii biashara ni ya manager fulani, ni ya boss fulani wa TRA, ni ya boss fulani wa labda wa ofisi fulani, na biashara hiyo iendelee vizuri, yani isiwe imekwama kwama. Hiyo biashara cha kwanza iwe kila bidhaa inatolewa risiti, kila bidhaa inatolewa risiti, alafu labda pengine tutakapoenda kukadiriwa na kumwambia kwamba mtu wa Mungu, mimi ndo nimeanza biashara, lakini pia hizi biki usione kwamba nauza biki moja 50,000, nimenunua mimi 48,000, alafu imekaa sana dukani. Sasa unapopigia wewe, unapoangalia tu nimeuza 50,000, kumbuka hii biki nimesafirisha kutoka Mbeya kwenda Mwanza, nimelipia nauli, alafu imekaa sana dukani. Kuna silishii tu hapa kulipia TRA, taka nilipie service levy, nilipe leseni, nilipe kodi ya mwenye nyumba. Kwenye kodi ya mwenye nyumba kuna hela inakatwa, nilipie sijui ushuru, bado sijala nikiwa pale dukani, sijamlipa mfanyakazi labda alinisaidia pale dukani, sijalipa sijui ada ya taka, sijui ushuru wa soko, ushuru wa soko kama ndio, si fire extinguisher, sijui na vitu kama hivyo. Sasa ninaomba walau ipunguzike kidogo. Atakwambia mimi sio Sio mimi, ni bei elekezi, ni yani nayo kwambia hiyo, napokupa maelekezo haya ni maelekezo kutoka wizarani kwamba mtakiwa wa biashara fulani ulipe hiki, ulipe kiasi fulani, wa biashara fulani ulipe kiasi fulani, bila kuangalia biashara yako ni kubwa ni ndogo. Kwa hiyo ili mradi tu umefungua biashara ya mahitaji ya nyumbani, leseni yako unatakiwa ulipie kiasi fulani, ni bei elekezi kutoka wizarani. Sasa kama ni bei elekezi, na kuomba mimi ndo naanza, mimi sikatai kulipia ushuru au kulipia kutoa kodi kwa ajili ya nchi yangu, napenda sana, ila naomba ipunguzwe basi, mimi ndo naanza. Sasa huyu bila shaka unavyoambiwa kwamba ni bei elekezi au ni maelekezo kutoka wizarani, hiyo wizara ni watu. Sasa ingekuwa vizuri kama ni maelekezo kutoka wizarani, huku wizarani huko wale wanaoelekeza zile bei wao wana biashara za wazi, wana kazi za wazi ambazo unajua kwamba biashara hii ni ya bosi fulani, ni ya meneja fulani, ni ya mkuu fulani, na ile hiyo biashara leseni analipia kiasi fulani, service levy analipia kiasi fulani, na mapato kama ni TRA imekadiriwa kiasi fulani, kiko wazi kiasi anacholipia, yani walau ili wananchi au wafanyabiashara wawe na hamasa kwamba yani mimi na mimi nitapambana sana, na mimi namuona kama anavyopambana bosi fulani, kama anavyopambana alivyo mfano, yani na mimi nitakuwa mfano. Lakini pia kama hiyo haitoshi, kwamba kwa nini sasa hawa wakuu wetu wanatukadiria sisi tukijaribu kujitetea kwamba kuna kuyumba kwenye biashara, kuna mambo kutokwenda sawa. Unavyoniambia kwamba mwaka huu nimelipa kiasi fulani, mwaka ujao nitakiwa nilipe kiasi kingine, nipande nitokee pale kwenda, yani nipande nikitokee pale kama mwaka huu nimelipa 200,000, mwaka ujao nilipe 300,000 au na kuendelea. Sasa kuna kuyumba kwenye biashara, mimi mwaka huu sijaendelea, naambiwa haiwezi kubaki hiyo hiyo, haiwezekani, nitakiwa ipande kutoka hapo, ipande tena iende juu. Sasa mimi jamani, sasa wafanyabiashara wanajiuliza kwamba hivi kwa nini sasa viongozi wetu hawa wanatuonea hivi, wanatuumiza hivi? Mbona wao biashara, mbona biashara, mbona sisi hatuoni miradi ambayo inasimamiwa, yani miradi ambayo ya serikali ambayo inasimamiwa, kama ni mashirika sijui ya ndege, sijui mashirika ya nini, mbona tuone yakiendelea? Mbona rasilimali zetu sisi, mbona kama tunakuwa na vigugumizi, tunakuwa na maswali kwa mbuga zetu, tunakuwa na maswali kwa bahari zetu, tunakuwa na maswali kwa maziwa yetu, tunakuwa na maswali kwa mito na nini, na yani rasilimali ambazo ni za taifa tunaona ni kama zinatushinda. Mbona kama viongozi wetu wanashindwa kusimama mpaka imetulazimu bandari kuwapa wageni, sisi wenyeji maanake tumeshindwa. Tumeona tuwape watu wanaokuja wageni, sisi wenyeji tumeshindwa, tuwape wageni watusaidie kusimamia, labda tutapata faida. Sasa kama viongozi wetu wenyewe wanajua kabisa kwamba kwenye biashara kuna kushindwa, mbona sisi tukiwaambia kuna kushindwa, kuna kushuka, kuna nini, mbona hatueleweki? Mbona haiwi hivi? Basi tungetamani tusijenge nchi sisi peke yetu. Sisi ni kweli tunajenga nchi, hatukatai, tunapenda sana kujenga nchi yetu, lakini vipo vitu ambavyo vitakuwa vinakuwa hamasa kwetu, tukiona miradi mingine inavyoendelea, tukiona nini vyanzo vilivyomo kwenye nchi yetu vinavyosimamiwa, na sisi tuhamasike. Yani na sisi tuhamasike kwa kuona hivyo wafanyabiashara wanatamani iwe hivyo. Lakini pia lazima wajiulize kwamba tungeona namna ambayo, yani tungeona miradi yetu, tungeona tunaendesha nchi kwa pamoja, tunamwona huyu anasimamia mradi fulani unaendelea vizuri, unawaka huko moto moto. Tunamwona huyu anasimamia mradi fulani huko vizuri sana. Tunaona biashara zetu, tunaona nchi yetu inaenda vizuri, kila mtu yani ni mzalendo, sio wewe huyu anasema tuwe wazalendo afu yeye sio mzalendo, inakuwa inaumiza sana. Sasa kwa kusema hivi, nimshukuru sana huyu mtu wa Mungu ambaye ametusemea sisi watu wa hali ya chini, ambao tukijitetea inaonekana ni kama tunapingana na mama, tunapingana na serikali. Kumbe sisi hatupingani na serikali, ila tunajitetea. Na tunafika mahali tunasema kwamba jamani, basi tujitetee kwa kuongea tu, maana tukikaa kimya tutaendelea kuumia, tukinyamaza tutaumia, tukiongea tutaumia. Basi ni bora tuongee, tukieleweka, tukasikilizwa, tutaishi vizuri sana. Na tusiposikilizwa tukachukuliwa kwamba ni watu wabaya, tukachukuliwa hatua nyingine mbaya, au likatokea lolote kwa sababu ya kuongea hivyo, basi hamna shida. Tukiishi tutaishi, tukifa tutakufa tu. Lakini bora tufe tukiwa tunajitetea kuliko kuishi tukiwa tumepiga magoti. Inaumiza sana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, Yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja. Mhukumu wa kweli, mhukumu wa haki, yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na njia zake nzuri, sawa na njia zake mbaya, kumhukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake nzuri au sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayefungwa na atakayeuawa, apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana mhukumu wa kweli yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake. Ndiyo maana neno Maranatha. Amen.
Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huku anajifanya anasifia. Sikia kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wa Kagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza. Maki siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapangazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa anampinga mama. Nyinyi ndio mnayepinga mama, mnaweka mavitu ya ovyo ovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama. Na nataka hata mama alisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kusanye pesa ili asitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue pesa zote, taasisi zote hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Watu wanatwanga huko hela sio mchezo.